بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Na kiapo ambacho kwamba ni cha uongo. Kwa nini kimeitwa al-yaminu al-ghamus? Kiapo ambacho kwamba cha kumzamisha mtu sehemu fulani. Ni kwa sababu yule ambaye anayejua anaapa kiapo ambacho si cha kweli, ni cha uongo, ni kwa sababu anamtetea fulani apate mali na yeye atapata faida kwenye mali hiyo. Yeye na huyo mwenzake wote watazama katika moto wa Jahannam. Na leo yapo hayapo haya? Anajua wazi huyu fulani kaiba, lakini kwa sababu ni swaibu wangu, kwa sababu ni rafiki yangu, nitamuachaje kwenye hii kesi mwenyewe yeye kama yeye? Na mimi lau nikitia mguu wangu hii kesi itakuwa nzito, ataonekana huyu mkweli. Anaamua kuitetea batil, anaiacha haki. Huyu naye ataswekwa ndani ya moto wa Jahannam. Na ili uokoke na madhambi haya, kama ushawahi kuyafanya, kama ushawahi kuteleza, rudi kwa Allah uende ukatubie. Rudi kwa Allah uende ukafanye tauba, utasalimika. Na kama hujawahi kuyafanya, yaone kama ugonjwa wa ngozi, kama ugonjwa wa ukoma, usijaribu kuingia katika masala haya. Leo ukichukua shirki peke yake, ambalo ni dhambi la kwanza, ambalo ndio mama katika madhambi makubwa. Leo miaka 80 wewe unasali, miaka 80 unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, miaka 80 umebahatika kwenda haji, lakini ukifanya hiyo shirki tu, Allah anayafuta yale mema yako yote uliyoyafanya ndani ya miaka 80. Unaanza tena alifu kwa ujiti. Wewe unaona ni mchezo, na watu wanalikuta hili jambo ni rahisi sana. Siingii sana huko kwa sababu nitachukua muda na naona muda pia umeyoma. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6298.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.